Mradi huo unaofadhiliwa na shirika la RFE kupitia Tume ya Taifa ya Kudhibiti UKIMWI TACAIDS umezinduliwa mwishoni mwa wiki iliyopita katika eneo la Mutkula mpakani mwa Tanzania na nchi jirani ya Uganda, eneo linalotajwa kuwa na kasi kubwa ya maambukizi kutokana na mwingiliano mkubwa wa wageni na shughuli za kibiashara. Akisoma taarifa ya mradi huo, mkurugenzi wa shirika la MAPEC Bwana George Buberwa amesema kuwa mradi huo wa mwaka mmoja unajikita katika kuelimisha jamii ya wilayani Missenyi, hasa katika kuwafanya wananchi wabadili tabia na mwenendo katika kukabiliana na vyanzo vipya vya maambukizi ya UKIMWI.
Lengo la mradi wa kampeni ya kubadili tabia dhidi ya UKIMWI ni kujenga uwezo wa makundi yaliyo katika hatari ya kuambukizwa VVU ili yaweze kuelewa kwa usahihi na kuchukua hatua stahiki na madhubuti kujikinga na hatari ya maambukizi ya virusi vya UKIMWI na unakwenda sanjari na mkakati wa taifa wa kudhibiti UKIMWI wa mwaka 2008 mpaka mwaka 2012.
Kwa upande wa mkuu wa wilaya ya Missenyi, Kanali mstaafu Isa Suleiman Njiku, ameitaka shirika hilo kutoa elimu pia katika maeneo ya tarafa ya Kiziba aliyodai kuwa na maambukizi makubwa ya ugonjwa huo, na kwamba serikali wilayani humo itaendelea na jitihada zake za kudhibiti tatizo la uingizaji madawa ya kulevya na mirungi kupitia mto Kagera. Maambukizi ya ugonjwa wa UKIMWI katika wilaya ya Missenyi ni asilimia 3.3.
Na mimi kama mkuu wa wilaya napenda kuongezea tarafa ya Kiziba, kata ya Gera, Bwanja, Bugandika, Kanyigo nazo ni hatari katika swala la ugonjwa wa UKIMWI. Asilimia kubwa inatoka katika maeneo hayo.
Uzinduzi huo umeenda sambamba na burudani za nyimbo na maigizo zikilenga kutoa ujumbe wa kujikinga na UKIMWI. Ripoti kutoka Missenyi, Ayubu Musa Mpanja wa Star TV.